Kaunti ya Kwale, wajane wasiopungua 800 katika eneo bunge la Msambweni wameazimia kujiinua kiuchumi kwa kujihusisha na biashara ndogo na kilimo biashara. Mradi huo unafadhiliwa na wakfu wa Fazil Choni. Hata hivyo, wajane hao wanadai kuwa wanapitia changamoto nyingi za kiuchumi ikiwemo madai ya kudhulumiwa huku wakinyang'anywa mali na mashamba ya waume wao wanapoaga dunia. Wajane hao sasa wanataka idara husika serikalini kuhakikisha kuwa wanapata haki zao haswa urithi.
Mwenye viatu ni nani? Anayeuza viatu?
Mwenye viatu.
Ile ya Blue tunajua kuhusiana na ule mpango wa vipi sisi kama kina mama na jamii ya eneo hili la
Mimi sasa mkiniona hivi na mbwemwe labda na mrume ndivyo yuya. Sina mume mwenzenu, mimi nijiamini. Nafanya mambo yangu kivyangu vyangu na najipa moyo. Kama vile dada alivyosema, ukijiweka usijiweke mnyonge mnyonge, usivae viatu ambavyo havina kamba. Ile riziki ambayo unaipata, nunua viatu vyako, nunua nguo yako, uvae, ujiweke kama kawaida ya mwanadamu.
Haijamaanisha kwamba wewe ni mjane kwa hivyo kuna mambo mengine huwezi fanya. Mjane anaweza kuwa tajiri zaidi ya matajiri. Sawa sawa. Mjane anaweza kusomesha watoto wake mpaka university.
Nimekuja kukuambia wajane wafanye kazi na serikali. Maana kila mtu alikuwa anaenda anasema, oh, sisi wajane, sisi tangu mabwana wakufe tumekataliwa, hatuna pesa. Wacha nikuambie, kama unataka kufukuzwa ofisi ya mtu, enda kwanza umwambie tu kitu ya kwanza, nataka usaidizi. Usaidizi gani? Pesa. Utakuwa umejifukuza, hata utafukuzwa. Maana atakwambia si nisaidie, sina pesa. Na yeye atakwambia pia yeye